Uhali gani ndugu mpenzi mtazamaji wa Uhuru Media Online, karibu tena tuendelee kuhabarishana taarifa mbalimbali. Mapambano makali Iran na Israel wakiingia kwenye mlango mwingine wa vita baada ya Iran kufanya shambulizi la anga na kurusha makombora ya kutosha upande wa Israel, shambulizi ambalo limeibua hisia mpya. Ni mzozo wa kwanza wa moja kwa moja kati ya maadui hao wawili ambao wamekuwa katika vita vya nyuma ya pazia kwa miaka mingi, na Iran ikitumia vikosi vya washirika wake. Iran tunafahamu imerusha makumi ya ndege zisizokuwa na rubani na makombora huko Israel kuashiria shambulio la kulipiza kisasi ambalo lilikuwa likitarajiwa, na jeshi la Israel wamesema kwamba wao pamoja na nchi nyingine wamenasa makumi ya makombora na ndege zisizokuwa na rubani nyingi zikiwa nje ya anga ya Israel. Lakini pia rais wa Marekani Joe Biden alisema tuliisaidia Israel kuziangusha zote. Wakati hayo yakiendelea, Iran tunafahamu ya kwamba ilikuwa imeapa kulipiza kisasi kwa shambulizi la ubalozi mdogo nchini Syria la tarehe 1 ya mwezi wa 4 ambapo maafisa 7 wa IRGC waliuawa akiwemo kamanda mkuu. Lakini Iran wakaishutumu Israel kwa kufanya shambulizi hilo, lakini Israel haikuthibitisha wala kukanusha taarifa hizo. Baada ya shambulio hilo, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu aliitisha kikao cha baraza la mawaziri la vita baada ya kuanza kwa shambulizi la Iran, na baadaye alizungumza na rais wa Marekani Joe Biden ambaye alisema alithibitisha kujitolea kwa dhati kwa Marekani kwa usalama wa Israel. Lakini pia msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel IDF Daniel Hagari alisema baadhi ya makombora ya Iran yalishambulia ndani ya Israel na kusababisha uharibifu mdogo kwa kambi ya kijeshi, lakini hakuna majeruhi. Lakini pia wakati wa shambulizi hilo likitokea, Wizara ya Ulinzi ya Uingereza ilisema ndege za RAF zimetumwa nchini Iraq na Syria ili kuzuia mashambulizi yoyote ya angani ndani ya misheni zetu zilizopo. Ving'ora vilisikika kote Israel na milipuko mikubwa ikishuhudiwa juu ya anga ya Jerusalem, huku mifumo ya ulinzi wa anga ikirusha vitu kwenye mji huo. Israel, Lebanon na Iraq zilifunga anga zao, huku Syria na Jordan zikiweka ulinzi wao wa anga katika hali ya tahadhari. Jeshi la Iran la IRGC, tawi lenye nguvu zaidi la vikosi vyake vyenye silaha, lilisema lilifanya shambulio hilo ili kulipiza kisasi uhalifu wa mara kwa mara wa utawala wa Kizayuni, yani Israel, ikiwa ni pamoja na shambulio kwenye ubalozi mdogo wa Iran huko Damascus. Muda mfupi kabla ya habari za kuanza kwa shambulizi la Iran, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu alisema mifumo ya ulinzi ya Israel imewekwa. Tuko tayari kwa hali yoyote kwa kujilinda na kushambulia. Taifa la Israel liko imara, IDF ni imara, umma uko thabiti. Tunashukuru kwa Marekani kusimama pamoja na Israel pamoja na msaada wa Uingereza, Ufaransa na nchi nyingine nyingi. Rais wa Marekani Joe Biden alikuwa amekatiza safari yake ya kuelekea Delaware kurejea ikulu ya White House, huku hali ya wasiwasi ikiongezeka siku ya Jumamosi. Baada ya kuzungumza na Bwana Netanyahu, baadaye alisema kesho nitawakutanisha viongozi wenzangu wa G7 ili kuratibu jibu la kidiplomasia kwa mashambulizi ya Iran. Waziri Mkuu wa Uingereza Rishi Sunak alilaani shambulio la kizembe la Iran na kuapa kwamba Uingereza itaendelea kutetea usalama wa Israel na washirika wetu wote wa kikanda. Katibu Mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres alitoa taarifa akisema analaani vikali ongezeko kubwa linalowakilishwa na mashambulizi makubwa yaliyoanzishwa dhidi ya Israel na Iran. Aliongeza kwa kutoa wito wa kukomeshwa mara moja kwa uhasama huu na kwa pande zote kujizuia kwa kiwango cha juu. Si kanda wala dunia inayoweza kumudu vita vingine, alionya. Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa litakutana kwa ajili ya kuzungumza na kufanya mkutano wa dharura kuhusu shambulizi la Iran dhidi ya Israel. Rais wake Vanessa Frazier Amesema hivyo. Mapema wiki hii, waziri wa ulinzi na mambo ya nje wa Israel walionya kuwa iwapo Iran itaishambulia Israel, Israel itashambulia tena ndani ya Iran, yaani na wao hawatanyamaza, watalipiza kisasi. Na hiki ndicho ambacho kila mmoja anasubiria kuona nini kitatokea baada ya shambulizi hilo la Iran. Je, Israel watanyamaza au wataendelea nao kufanya mashambulizi? Israel wanadai ya kwamba wamedungua ndege 300 za Iran zisizokuwa na rubani na makombora kwa usaidizi wa Marekani. Iran imerusha zaidi ya ndege zisizokuwa na rubani 300 na makombora dhidi ya Israel. Asilimia 99 ya ndege hizo zilidunguliwa, jeshi la Israel wamethibitisha. Katika taarifa kwa televisheni, msemaji wa jeshi la ulinzi la Israel Daniel Hagari pia alisema kuwa baadhi ya milipuko ya usiku ilitoka Iraq na Yemen. Ving'ora vilisikika kwenye anga za Jerusalem. Ishara ya kwanza shambulio hilo lilikuwa karibu jioni, wakati jeshi la Israel lilipotangaza vikosi vyake viko macho na kwamba makumi ya ndege za kivita zilikuwa angani. Mamlaka ilisema mikusanyiko ya watu wengi na shughuli za elimu zilipaswa kusitishwa, na kisha msemaji wa jeshi alithibitisha hilo. Ndege zisizo na rubani za Iran zilikuwa zimerushwa na zilikuwa zikielekea Israel. Muda mfupi baadaye ilionekana wazi kuwa vikosi vya washirika walikuwa wakisaidia kuzuia ndege zisizokuwa na rubani na makombora kabla ya kufika Israel. Lakini jeshi wanasema kwamba asilimia 99 ya makombora ambayo yalirushwa na Iran waliweza kuyadhibiti. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu anasema tutashinda. Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu amesema nchi yake itashinda vita katika ujumbe wake kwenye mtandao wa Twitter. Awali alihutubia nchi akisema jeshi liko tayari kwa hali yoyote baada ya Iran kuanzisha mashambulizi ya ndege zisizo na rubani na makombora usiku kucha. Bado haijaisha, waziri wa ulinzi wa Israel. Waziri wa ulinzi wa Israel Yoav Gallant amesema amekamilisha tathmini ya shughuli zinavyoendeshwa vitani na maafisa wakuu katika taasisi ya ulinzi ya Israel. Pamoja na Marekani na washirika wengine tuliweza kulinda eneo la jimbo la Israel. Uharibifu mdogo sana ulisababishwa. Hii ni matokeo ya shughuli za kuvutia za IDF, alisema. Hata hivyo, aliongeza, kampeni bado haijaisha. Lazima tuwe macho na makini kwa maagizo yaliyochapishwa na IDF na kamandi ya nyumbani. Lazima tujitayarishe kwa kila hali. Baada ya kusema haya, tumezuia wimbi kubwa zaidi la mashambulizi na tulifanya hivyo kwa mafanikio. Huyu bwana yeye akizungumza hivyo kwa wakati wake. Wakati hayo yote yakiendelea na kila mmoja akiwa amebaki anasubiria kuona maamuzi ambayo yatachukuliwa na Israel, ulimwengu hauwezi kumudu vita vingine UN. Na katibu mkuu wa Umoja wa Mataifa Antonio Guterres yeye kwa upande wake amelaani shambulizi la Iran dhidi ya Israel akisema kwamba anazitaka pande zote kujizuia zaidi. Ninaziomba pande zote kujizuia kwa kiwango cha juu ili kuepuka hatua yoyote ambayo inaweza kusababisha makabiliano makubwa ya kijeshi katika eneo jingine la Mashariki ya Kati, amesema katika taarifa yake. Nimesisitiza mara kwa mara kwamba si kanda wala ulimwengu unaoweza kumudu vita vingine. Mengi zaidi nitaendelea kukujuza hapa. Kubwa ni taarifa na kila mmoja akiwa anasubiria kuona Iran baada ya shambulizi hili la kwanza, je, Israel watajibu? Na kama Israel wakijibu kitu gani kitatokea? Marekani pia anazungumziaje hili kwa upande wake? Je, atawaruhusu Israeli waweze kujibu mashambulizi ambayo yamefanywa na Iran? Ni jambo ambalo kila mmoja anasubiria kuona, lakini kwa taarifa mbalimbali tunazidi kuzikusanya. Endelea kukaa karibu nasi. Hii ni Uhuru Media Online.